Huku dereva wa basi la kampuni ya uchukuzi ya Climax akisisitiza kwamba marehemu Jirongo alikuwa anajaribu kuyapita magari mengine walipogongana ana kwa ana. Nakala za kanda ya CCTV kutoka kituo cha mafuta cha Eagle kinaonyesha kuwa hakukuwa na msongamano wowote wa magari tofauti na alivyosimulia. Kama anavyotaarifu ripota wetu Duncan Khaemba, dereva wa basi la Climax alidanganya kuhusiana na ajali hiyo.
Okay, welcome ladies and gentlemen. Hope you are doing well. This is a great support that you are giving me each and every time. And I will always say that may God bless you so much. If you are a new member, please remember to subscribe on this channel. Don't view and you forget to subscribe. Subscribe on this channel, comment and like. Today's news is about secret revealed towards the death of Cyrus Jirongo. A biggest secret, it is out. Watch this video, then I will come for more reaction towards on it.
Mambo ya torch ilifika wapi? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa umeongelea sana in the time of Jirongo. Mambo ya torch ilifika wapi?
Mimi kama spokesman ya Watiriki Nairobi, kama chairman wa Watiriki Nairobi, nataka kuambia kwamba mambo ya tochi tunaifuatilia sana, na tulikuwa tumeambia watu, tulikuwa tumeonya watu hii kitu sio mchezo, na watu wengine wakawa wanafikiri ni mchezo, na sisi Watiriki huwa hatuchezi. Mambo ya tochi iko sawa, ile tochi ndogo imezima na ile tochi kubwa inaendelea polepole na itazima, na mtaona watu wakianguka mmoja mmoja tu. Mwaka huu haikujangi haraka, haina mbio. Mwaka huu mtaona watu wakianguka tu mmoja mmoja. Ule driver hiyo tumbo yake itakaa kama imefura hivyo for up to 6 months hapo, lakini baadaye ataenda. Na hawa watu wote, na sitaki kutaja majina, wengine mnawajua, mtaona tu wakiondoka mmoja mmoja, kwa sababu Watiriki sio watu wa kuchezea. Mtiriki sio mtu wa kufanyia kitu kama hiyo.
So hii mambo ya kukuwa na vurugana ODM nini, kuna mali torch inaingilia hapo
Pia hapo kuna mahali tochi inaingilia kidogo.
kidogo ODM.
Kuna watu ambao tochi inafuata kidogo kidogo hapo.
So venye hiyo ndogo ilizima haina effect, tunangoja hii kubwa.
Hiyo ndogo inakuanga imesha hiyo ndogo kazi yake hiyo ndogo kwanza ni ku identify the culprits. Ndio kazi ya tochi ndogo. Kazi ya tochi kubwa, tochi kubwa isha identify the culprits. Tochi kubwa sasa ni kumaliza culprits mmoja mmoja. Tochi kubwa ikija kuzima pap, inakuwa culprit wa mwisho ameenda, amemalizwa.
Ukiangalia probably inaweza zima kama lini
Hii tochi inaweza enda hapo up to June hapo. Inaweza enda up to June.
hii mwaka?
Hii mwaka na itapita na watu, nyinyi mtaona tu. Mtaona tu watu wakienda mmoja mmoja. Sisi tunawahurumia na tunahurumia hata familia zao. But sio sisi tunafanya, ni Jirongo ndiye anatafuta. Ndio kwa sababu Jirongo, marehemu Jirongo anajua wale watu walimuua, sisi hatuwajui. Wale watu walimfanyia kitu yeye anawajua. So sio sisi. So ni yeye anawatafuta, yeye mwenyewe ndiye anawatafuta. Na hata pumzika mpaka amalizane nao. Siku yenye atamaliza wa mwisho pap, ndio Jirongo atapumzika.
Oh, thank you so much.
Okay, welcome back. Hope you have seen what is happening in Tiriki region. In Tiriki, Cyrus Jirongo alipokufa, mtazamaji mpendwa, mambo mengi yalijitokeza na mengi yakasemwa, like it is a natural death, natural accident yenye imemaliza Cyrus Jirongo, na mengi yakasemwa hadi elders of Tiriki wakaamua kufanya vile walifanya. Wakasema ya kwamba Cyrus Jirongo atazikwa na torch na kuna dawa ambazo atazikwa nazo. Sijui kama mlisikia kitu kama hicho, watazamaji. As we are talking now, the secret is out. This secret inasemekana ya kwamba driver aliyegonga Cyrus Jirongo, it is yeye ako kwa critical condition, ni mgonjwa. And si ugonjwa tu, but ni ugonjwa wa kutatanisha because akienda kuosi hakuna ugonjwa unapatikana, lakini yeye ni mgonjwa. Ukiangalia ikasemekana kwamba aliyesababisha kifo chake ni Moses Wetangula.
Na Moses Wetangula kwa sababu ya kusababisha kifo chake ni kwa sababu kuna gold zilipatikana. Sijui kama mnajua kwamba kuna gold zilipatikana in that area. Na wakawa like wamesema ya kwamba kuna mzungu ambaye amejitokeza kukuja confirm if it is a pure gold so that ioshwe na ichukuliwe iende ng'ambo. Na wakawa wamesema ya kwamba kulingana na hizo gold zilipatikana in Kakamega, I think ni Kakamega kwa Watiriki. Na Cyrus Jirongo akaambia Waluhya ya kwamba don't ever mess with that gold because that is the opportunity ambayo God ametupea. Not only opportunity but also it is our resources. Yeah. And we can't play with our resources. So watch, then I will come for final reaction. But remember to subscribe, please, please, please subscribe on this channel. I'm requesting, not a command. Thank you as you are watching the final story.
Huku dereva wa basi la kampuni ya uchukuzi ya Climax akisisitiza kwamba marehemu Jirongo alikuwa anajaribu kuyapita magari mengine walipogongana ana kwa ana. Nakala za kanda ya CCTV kutoka kituo cha mafuta cha Eagle kinaonyesha kuwa hakukuwa na msongamano wowote wa magari tofauti na alivyosimulia. Kama anavyotaarifu ripota wetu Duncan Khaemba, dereva wa basi la Climax alidanganya kuhusiana na ajali hiyo.
Baada ya kupokea nakala ya video ya CCTV inavyoonyesha namna aliyekuwa waziri na mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo alivyohusika kwenye ajali na hatimaye kupoteza maisha yake, ni kipi kilifanyika alipotoka katika mkahawa huu wa Oasis hapa viungani mwa Karen? Fumbo kuhusiana na tanzia ya mwanasiasa mfanya biashara Cyrus Jirongo sasa imechukua mkondo tata zaidi, huku dereva wa basi husika Tyrus Kamau Githinji akitarajiwa kurejea katika afisi za trafiki mjini Naivasha hapo kesho Jumatatu tarehe 22 kwa mahojiano zaidi na polisi. Saa chache baada ya mkasa huo, majira ya saa 8 dakika 19 na sekunde 25, haya ndo yalikuwa maelezo ya dereva Githinji aliposimulia namna ajali hiyo ilitokea na kamilisha kwa kutoa rambirambi zake kwa jamaa wa Jirongo.
Wakati aliona upande yake ya kupanda Nairobi magari imeshikana, alifanya hesabu overtake hizo gari, na mimi naye nikamuona nikiwa mbali.
Githinji alidanganya peupe peupe, kwani kanda hii ya CCTV kutoka kituo cha mafuta cha Eagle inaonyesha vyema kabisa Jirongo akiingia kituoni humo mwendo wa saa 8 alfajiri na dakika 18 sekunde 44, na hakuelekea sehemu ya kuwekea mafuta kwenye gari. Badala yake aligeuka kwa muda wa sekunde 34 na saa 8 na dakika 19 sekunde 19 akaondoka katika kituo hicho kwa haraka na kupinda kuelekea tena barabara ya Nairobi alikokuwa ametoka. Lingine linalozua maswali zaidi ni gari hili jeupe aina ya Probox lililofuata na kuingia kituoni humo sekunde 29 baada ya Jirongo kuingia. Swali likiwa sadifa iweje magari yote mawili yalifuatana kutoka upande wa Nairobi yakaingia kituoni kwa pamoja usiku wa manane. Punde tu gari hilo lilipoingia, Jirongo akaondoka ghafla kwa kasi kurudi upande wa Nairobi, kumaanisha huenda alikuwa ameingia kwenye kituo hicho ili kulichenga gari hilo la Probox lililokuwa limemwandama labda kutoka Nairobi. Makachero wa DCI wanasemekana wanafuatilia habari zaidi kwamba baada ya kutoka klabu ya Karen Oasis eneo la Karen Plains karibu na makao rasmi ya naibu rais, Jirongo alihamia hoteli ya Park Place iliyoko barabara ya Magadi kabla ya kuondoka na hatimaye kufariki ajalini eneo la Karai, barabara kuu ya Nairobi Naivasha. Lakini duru kadhaa kutoka hoteli ya Park Place wamekanusha uvumi huo. Akizungumza na NTV, George Haniri, rafikie Jirongo, amethibitisha kwamba ingawa walikuwa na msubiri Jirongo aungane nao kwa kikao cha kila mwezi cha kumla mbuzi, Khaniri akiwa ndiye mwenyekiti kusimamia msimu huo, marehemu hakufika. Ilipogonga saa 2:30 wakamaliza kikao, huku Khaniri akifululiza hadi klabu ya Karen Oasis na kumpata Jirongo akiwa kwenye mkutano na mmiliki Rebman Malala, hali kadhalika spika wa bunge la taifa Moses Wetangula. Khaniri aliyekuwa ameandamana na mkewe hakushuka kwenye gari lake, wakageuka na kwenda sehemu nyingine. Pia kwa mjibu wa rekodi za mamlaka ya NTSA, gari nambari KCZ 350C alilokuwa analiendesha usiku huo linamilikiwa na kampuni ya Smart Cars Limited, wala sio Cyrus Jirongo.
Whereas doubts are mounting over whether the former Lugari MP died in a simple accident. Friends say Jirongo had over time expressed fears for his safety. Now they're demanding answers about what really happened on the road in a country where high-profile deaths in road crashes often end in inconclusive investigations. They insist this case cannot be brushed aside as quote-unquote routine, and this is well fleshed out on page 4 of the Standard today. You can see we have George Khaminwa Khaniri there. This is a former Vihiga senator saying, I asked why he was still out having fun, yet him, that is Kisia, and I had an important meeting the next day. He told me that he had finished and was just about to go home. There was no talk of him going to Naivasha. And then we have Philip Kisia, him saying he was a man of people, of the people, I should say, an international businessman. Lately he had gotten into some very good business dealing in minerals from DRC and other countries. He was a threat to some people. So the problem questions are here. How did Jirongo end up driving towards Nairobi from Nakuru, yet he had been in Nairobi till 11 p.m. Friday night and had no plans for leaving the city? Okay, then we have the next question. Why would he have called his caretaker in Gigiri at 10 p.m., informing him he will be home in a few minutes, yet he was away from the city? Why would a head-on collision leave little damage to the body as seen at the scene by his friend George Khaniri? And why would a driver whose bus had crushed a fellow human being remain calm as he narrated details of the accident?
Yes, first of all, I start with expressing my heartfelt condolences for the passing of Jirongo. He was an eminent Kenyan and a person whose name is part of our Kenyan political history, for better or for worse. I remember the first, I must have heard his name around 1991. We were just preparing to go to the university.
Yes.
And the time when there was these elections, we participated. I voted first in the 1992 elections. I believe Jirongo was around 11 years older than I. And his name featured a lot. There was a lot of mass bribery, a lot of violence associated with the Youth for KANU 92. And the people associated with Youth for KANU 92 would subsequently rise to prominence. And in this regard, we remember our president was a junior member of Youth for KANU 92, not one of the prominent honchos in that movement. And therefore, in many ways, what started in 1992 and Jirongo is dying when one of his junior boys, as he used to say, my errand boy, is now president of Kenya. So it's the irony of it all. But Jirongo is a man who will die with, he has a complicated history, from the fact that big-time corruption is associated with his name.
Kwani kumenuka bwana? Wale makarao wetu kwa baba. Hata wale makarao wetu wanakimbia huko. Tumeingia bwana. Wale makarao wetu imebidi
Asanteni sana waimbaji. So namkaribisha Reverend Mark atuombee kisha.
Basi asante kwa utulivu. Tunataka tuombe mwili wa mzee uende nyumbani, waliosalia Mungu atatupa nafasi nyingine. Tuombe. Baba wetu, twasema asante. Wewe ni mwaminifu, ukatupa uzima, ukatupa afya. Asante kwa sababu maisha haya unayajua. Mwili huu umekuwa mahali hapa, umetazamwa. Jehova, tungali tunaomboleza na mwili Baba, umefika wakati unateremshwa nyumbani, mahali ambapo utakuwa kungojea hata ibada ya kesho. Ukirejeshwa kwenye uwanja ni kwa ajili ya ibada ya maziko. Tuomba ya kwamba Bwana, safari ya mzee iwe safari ya baraka, jamii utabaki mfariji, na ni kwa Yesu tuomba na kuamini. So kubeba mwili mtakaribia karibu, mtanifuata polepole.
Kwa heshima. Taruhusa kwa boma. Tafadhali msifuate.
From mobilization.
So gold zilipopatikana, Cyrus Jirongo kukataa kwamba hizo gold hakuna mtu yoyote ambaye atawezeshwa kuzichukua. That is the reason why. So hiyo ndio ikawa reason, the biggest reason ambayo imesababisha the death of that guy. Na kukawa kunasemekana ya kwamba those golds ambazo zilipatikana in Western Region ni lazima zifanyiwe utafiti na Waingereza ama watu wa nje, but because of yeye alikataa, kikamsukumia ikawa like there is a conflict between yeye na government. Umenipata? That's why akawa amekataa akisema ya kwamba Western Region tuwache kukua like tumekandamizwa ama tumebebewa mawazo. Na sasa aliposema hivyo ikaonekana ya kwamba anaenda against them, na ndiposa ukaona kwamba kukawa venye kulikuwa hadi that ika happen. But for now waliosababisha wanakosa usingizi because mengi yanazidi kuchipuka kila kukicha. That's why nimekwambia kwamba ukitaka tu kupata mengi, mengi kutoka, remember to subscribe on this channel, to comment, even to share, to like what is happening in Western Region. Hivi juzi ama Jumapili, kuna watu wanne walikuwa Western Region ambaye ni Busia. Huyu ni nani nazungumzia? Nazungumzia Babu Owino, nazungumzia James Orengo, nazungumzia Edwin Sifuna. So hawa watu wamepasua mbarika by saying that Western Region tuache kubebewa akili. Na this death of Cyrus Jirongo itaendelea kukula watu, itakula because kuna vile inasemekana kwamba hizo vitu zimeanza kuwork, those rituals, because walifanya, the elders walifanya na zimeanza kuwork, na that's why unaona ya kwamba wameanza kukuwa na ile kitu tunaita ya kwamba uoga, kwa sababu hawajui ni nini kitafanyika next. So kitu ambacho kimeweza kutia Moses Wetangula joto ni kwamba nini kita happen next, because rumors iko kwamba yeye ni is among of, na ndipo unaona kwa saa hizi hayupo sawa, like kuna venye anasumbukana each and every day. So if you are new member, remember to subscribe on this channel so that this channel can go viral. But I want to tell you this, things are not good to Moses Wetangula with driver. Driver yuko in critical condition, ni mgonjwa. Wakijaribu kuangalia sababu ya ugonjwa ama ugonjwa haupo. Na wacha niwaambie kwamba wakifanya those rituals, si kwamba you must die, si kwamba you must get ABCD, but even your family can be attacked, diseases, those are the consequences of that thing. Then for now, what will happen in Western Region? What is your opinion, my fellow viewers? So remember to subscribe on this channel, remember to like, remember to comment. For my returning viewers, I want to tell you that may God bless you so much for supporting me each and every day. May God bless you so much. You as MikeANN'S Reaction, may God bless you so much.